Naam, karibu sana. Na kubwa leo tumefikiwa na hii taarifa kutoka kwa ndugu zetu kutoka nchini Msumbiji juu ya bandari kubwa zaidi nchini Msumbiji katika mji mkuu wa Maputo. Imeripotiwa bwana kushuka kwa 1% ya shughuli za kibiashara kwa mwaka 2024, mwaka jana, kutokana hasa na maandamano ya baada ya uchaguzi. Sasa maandamano hayo yalilazimisha mpaka barabara kadhaa kufungwa nchini humo, lakini waendeshaji wa bandari hiyo wamesema kwamba shughuli za kibiashara za uzalishaji mizigo kwenye bandari hiyo mnamo mwaka 2024 zilishuka na kufikia tani milioni 30.9 ikilinganishwa na tani milioni 31.2 zilizorekodiwa kusafirishwa mwaka 2023. Sasa taarifa ya kampuni inayohusika na maendeleo katika bandari ya Maputo imesema kushuka huko kwa shughuli za kibiashara kumesababishwa na hatua mbalimbali na hasa kufungwa kwa mpaka na barabara kwa siku chungu nzima kutokana na maandamano yaliyosababishwa na vurugu za kisiasa. Moja kati ya taarifa kuhusiana na bandari ya Msumbiji yaripotiwa kushuka kwa kibiashara. Hii ni Kizuri Digital, mimi ni Musa Kizuri.